Wamiliki wa mabasi hapa nchini wamesema ili sekta ya usafirishaji iweze kukua, serikali inapaswa kuondoa mlundikano wa kodi ambazo zinatozwa kutoka zaidi ya wizara moja na kusababisha sekta hiyo kushindwa kukua. Hayo yamesemwa na wadau wa usafirishaji mkoani Njombe kwenye uzinduzi wa kituo kidogo cha mabasi kutoka kampuni ya mabasi ya ABC.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kampuni yetu inajishughulisha na usafirishaji wa abiria pamoja na vipeto, ndio maana ya kwamba parcel. Shughuli hizi tumezianza muda mrefu, takriban miaka 30 iliyopita. Hivyo basi tunathubutu kusema kuwa tuna uzoefu wa kutosha kabisa katika sekta hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatoa huduma hizi hapa nchini katika mikoa ya Dar es Salaam, Dodoma, Singida, Morogoro, Iringa, Njombe, Mafinga na Mbeya. Mheshimiwa mgeni rasmi, ofisi hii unayoiona imejengwa na kukidhi matakwa yote ya LATRA ambayo ni kama ifuatavyo. Ina sehemu ya kutosha kabisa ya kukatia tiketi, ina sehemu tosha na nzuri ya kuhifadhia mizigo katika maana ya parcel au vipeto. Ina sehemu nzuri kabisa ya abiria kupumzikia kwa wale ambao unakuta wanawasindikiza abiria au wanakuja kuwasubiria abiria zao. Ina vyoo vya jinsia vyote, wa kike na wa kiume. Ina sehemu ya kuegeshea magari katika maana ya kwamba basi zetu vile vile na magari yanayokuja kupokea abiria. Na moja ya masharti ambayo vile vile yapo na ambayo tunatakiwa tuyatimize ni kuwa ni lazima gari lipite katika kituo kikuu cha mkoa husika, katika maana ya kwamba gari kama litaanzia hapa lazima liende kule, kwa sababu kule stendi tuna ofisi na ambazo vile vile tumepangishwa na halmashauri na tunalipia kodi stahiki, katika maana kwamba gari linapokuwa limetoka likakwenda lazima likaguliwe na polisi kuona kwamba liko roadways, and then litalipa kodi zote, tozo zote za serikali za halmashauri zinazohusika, baadaye liweze kuanza safari. Mheshimiwa mgeni rasmi, yote hayo niliyoeleza tutakutembeza uweze kuyaona na kushuhudia kama kweli yanafanana na jinsi ambavyo nimeeleza. Mheshimiwa mgeni rasmi, sababu kubwa iliyotuvutia kuja kuwekeza hapa Njombe ni pamoja na kuona fursa ambazo zipo, ambapo kwa sasa mkoa tunauona kuwa unakuwa kwa kasi kubwa kutokana na kilimo cha parachichi na mazao mengine ya chakula na biashara yaliyoko katika mkoa huu. Kitu hicho kinatufanya kwamba tuweze kuona kwamba kuna mwingiliano mkubwa wa watu watakao kuwepo hapa, ndiyo maana tumeamua kuleta huduma hiyo hapa. Na sababu nyingine ni kujaribu kuleta ushindani chanya katika sekta hii, ili kwamba kuweza kuwa na huduma nzuri zaidi na sio tu ubora huduma. Mheshimiwa mgeni rasmi, kila mahali kuna changamoto. Hakuna shughuli ya aina yoyote ile isiyokuwa na positive na negative, lazima kuwepo na changamoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, sekta hii ya usafiri ina changamoto nyingi sana. Sekta hii inasimamiwa na zaidi ya wizara tano, ambayo ni moja ni Wizara ya Mambo ya Ndani katika maana ya Jeshi la Polisi, Kikosi cha Usalama Barabarani, Wizara ya Ujenzi katika maana ya barabara tunazozitumia, Wizara ya Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa katika maana ya TAMISEMI kwa maana ya manispaa na halmashauri, Wizara ya Uchukuzi katika maana ya LATRA ambayo na wenyewe tumewashirikisha na kuwakaribisha katika hili, Wizara ya Habari na Mawasiliano na Teknolojia katika maana ya usafirishaji wa vipeto, pamoja na faini mbalimbali lukuki kutoka kila wizara. Kitendo hiki kinaifanya sekta hii kudumaa, kwani ni wachache sana wanaoweza kuhimili hili. Wengi tunaogopa kuingia katika sekta hii kutokana na huu utitiri wa tozo zilizopo, hasa za LATRA na halmashauri za kuingia kila stendi zinazojengwa kila wilaya. Matokeo yake inabakia kuwa hii ni biashara ya kuridhishana kwa watoto na wajukuu.
Kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Njombe, mkuu wa wilaya Njombe Kisaka Songwa, pamoja na kupokea changamoto zinazowakabili wamiliki wa mabasi, amewataka kuendelea kufuata sheria za usafirishaji.
Ni changamoto ambazo umenisomea, ambazo zingine ni za kisera, ambazo kwa sababu nimekuja hapa leo nitazifikisha katika mamlaka husika ili kuweza kuwaletea unafuu. Na niseme tu kwamba ofisi hii baada ya kutembelea tumeona kabisa, wote tumejionea kwamba ni ofisi ya kisasa, ni ofisi ambayo nitoe wito hata kwa wananjombe, hata kama hauna mzigo wa kutuma, karibu piga hata picha tuonekane ni jinsi gani Njombe yetu imebadilika, imezidi kuwa ya kisasa.
Kwamba tunatambua kwamba kuwepo kwa kituo hiki hakutaathiri sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa na mamlaka zote zinazosimamia sekta hii.
Nao baadhi ya abiria mjini Njombe walikuwa na haya kusema kuhusu sekta hiyo ya usafirishaji.
Kuhama stendi kuhamia kule juu Mji Mwema, usafiri imekuwa shida, changamoto. Sasa kwa sisi wamama inatuletea shida sana kusafiri saa 11, na sasa hivi kuna vibaka wengi sana. Kwa hiyo tunafurahia.
Lakini kitendo cha kutusogezea hapa huduma ya kukata tiketi, lakini pia kupakia abiria hapa imetusaidia sana sisi.